Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Najua tunaijua Squid Game iliyokuwa hiti sana mwaka 2021 iliyotoka season 1 na mwaka 2024 iliyotoka season 2, na wanatarajia kutoa season 3 mwaka 2025. Na hii season tunajua kuwa watu walikuwa wakichukuliwa walikuwa wana uwezo na kuwekwa sehemu na kuchezeshwa game. Kama tunavyoona hizo picha ni uhalisia na sio Squid Game. Ilikuwepo mwaka 1970 mpaka 1980 huko Korea Kusini. Watu walikuwa wakichukuliwa na kupelekwa sehemu na kuchezeshwa game kama za Squid Game, na watu baadhi walikuwa wakikamatwa na kuuzwa viungo vyao. Kama tunaona kwenye Squid Game wamefanya vitu hivyo hivyo kama ilivyokuwa huko South Korea katika jengo la Brothers Home. Tunaona hata kwenye Squid Game watu walikuwa wanawekwa sehemu pamoja, sehemu ya kulala nini vile vile pamoja na uhalisia, na wakichezeshwa michezo ambao mchezo huo ukifeli unauawa. Hata kwenye hiyo maisha ya kweli huko South Korea ambapo wanasema Brothers Home walikopo watu wakichukuliwa na kuchezeshwa game. Tunaona hapo wanavolala, ile sehemu wanavolala, na hata kwenye maisha kweli ni vile vile wanalala, ni yani vitanda vya double decker, na watu wakiwa wakifeli wanauawa na watu wanaosimamia mchezo. Tunaona hata majengo yao Squid Game wameiga vile vile rangi mbili, kuna blue na hiyo pink. Hata kwenye Squid Game ya kweli nao hivyo hivyo, na pamoja walioact ile Squid Game season pia hivyo hivyo. Yani season ni ajabu sana, imeshika soko, watu wakubwa mpaka watoto wote wameipenda kwa ajili ya michezo yao. Ukiangalia ni michezo ya kitoto, lakini ina hatari. Ndo hapo kwenye uhalisia ilikuwa kama hivyo, wakichukua watu na kuua, lakini watu walikuwa wakichukuliwa ni watu wenye uwezo wa chini, yani wale maskini. Hata kwenye Squid Game pia ni hivyo hivyo, wanachukuliwa wale watu maskini na kuchezeshwa michezo kisha na uawa, lakini kwenye maisha kweli hamna aliyewahi kutoka, yani hamna aloshinda, ni wote wanauawa na vitu vyao vyote vinauzwa, ni viungo vyote vinauzwa pamoja na vitu vya ndani. Hata kwenye Squid Game pia tunaona kuna wale washikaji wale wengine kama wakichukua watu wengine na kuwaingiza chini ule andaki na kuchukua viungo na kuuza ili wapate hela. Na hivyo hata kwenye maisha ya kweli kupo hivyo hivyo. Squid Game bwana ni season nzuri kiukweli, hata kama ndio hivyo imebase on true story, lakini wameficha sana wa South Korea, lakini mwaka huu ndio unaona wameanza kugundua michezo kama ndio ile ile na michezo iliyochezeka maisha ya kweli. Squid Game ni season nzuri na sijakataza mtu, yani watu wote wameipenda. Hamna mtu asiyoipenda Squid Game. Hata mwenyewe nimeipenda sana Squid Game na pia naisubiria Squid Game season 3. Maanake ile season 2 alipotuishia pale bwana, kila mtu nahisi anaitamani hiyo season inayofuata. Lakini ndio hivyo, hata ukiangalia wamevalishwa mavazi sare, yani mavazi yote ni ya rangi ya kijani, lakini kwenye maisha ya kweli walikuwa wakivishwa mavazi ya rangi ya blue. Umeona hapo ndio walivyokuwa wakilala katika maisha ya kweli na kuamka na kuchezeshwa games. Umeona wote wamegawa namba pale, wamevaa namba. Na hata kwenye Squid Game ya season tunaona wote wana namba, lakini ndio hivyo tu, games zinakuwa tofauti. Jengo lenyewe ni Brothers Home na watu walikuwa hivyo hivyo wakiwa wanaangalia, ni mabosi walikuwa wakikaa na kuenjoy kuona watu wanavyouawa katika hiyo Brothers Home. Watu wanauawa, watu wanauawa, kuna watu wanaenjoy. Hata kwenye Squid Game kuna wale VIP, kuna VIP 1, VIP 2, VIP 3 mpaka VIP 8 nadhani, kitu kama hicho. Walikuwa wakitazama hiyo game live bila chenga. Ukitoa na kwenye maisha kweli hivyo hivyo watu walikuwa wakitazama, walikuwa wakichukulia maskini mbalimbali, watu wasiokuwa na uwezo, waliokuwa na familia, na wanaenda wanaahidiwa kwa watalipwa, lakini wakienda kule wanafanyishwa kazi, wanafanya hiyo michezo na uwawa bila malipo yoyote. Na hivyo ndio hata kwenye Squid Game ya season ilikuwa hivyo hivyo. Hii season tunatarajia itoke tena mwaka 2025 Squid Game season 3. Naona itakuwa bomba, yani kuuza kwao ni kitu cha kawaida. Jamaa yenyewe alipambana sana season 1, kila akienda kwa mabosi anamkatalia, anamwambia hiyo season haiwezi kufika mbali, haiwezi kuuzika. Story gani hiyo? Story ya kitoto. Jamaa akapambana akauza kila kitu chake kwa ajili ya kuitoa season na ametoa. Sasa hivi ni doni tajiri. Hamna mtu kama yeye. Hao ndio hivyo, ni ukweli wa Squid Game, wanasema ime based on true story. Kwaherini. Nahisi nimewapa kitu leo. Bye.